Ni wakati wa kuingia darasani. Aunty Dina yupo tayari kukuonesha yale yaliyomo darasani. Ni school time.
Mambo vipi mtazamaji wa Asam Online TV, nikaribishe tena katika kipindi pendwa cha School Time, ambapo leo nipo katika skuli ya Smart Shine Nursery and Primary School. Leo tunaenda kushuhudia ziara ya kimasomo ya wanafunzi hawa wa skuli hii. Tutaenda kuangalia mwanzo hadi mwisho kile ambacho kinachoendelea katika ziara hiyo. Jina langu ni Aunty Dina, unaweza kuniita Madina, lakini nyuma kamera ni Hawa Jafar Hamisi. Usiache kufuatilia kipindi hichi cha School Time mwanzo hadi mwisho. Katika ziara hii tutaenda kujua ni yepi yanayofanyika. Mtazamaji wa Asam Online TV, kama nilivyokuambia hapo awali kuwa wanafunzi wa Smart Shine wana ziara ya kimasomo, ambapo ziara hiyo imejumuisha na mahafali ya kuwaaga wanafunzi, na hapa tutashuhudia kile ambacho kinaendelea katika kiwanja hichi cha Kendwa na jinsi wanafunzi hao walivyoandaliwa na walimu wao katika masomo yao. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hichi cha School Time kujionea kile ambacho kinaendelea katika mahafali haya.
My name is Arshad. I live at Hawaii. My school name is Smart Shine English Medium Nursery and Primary School. I am a teacher, teaching good things to kids, maintaining good deeds and preventing bad deeds. I am community mirror. I am the race of life. Thank you.
Hello. My name is Hairat. I live at Hawaii. My school name is Smart Shine English Medium Nursery and Primary School. I'm the president of the country and I'm the Major General of the army. I build the country and making it attractive with road everywhere, clean water and electricity. Even though I am a woman, but I have been able to lead. Women, we can do it.
Hello, my name is Ali Juma. I'm student of Smart Shine English Medium Nursery Primary School. I'm a policeman. I guard people and properties. I'm already the enemy will never affect me. I'm catching thieves and other criminals. I'm the country guardian. Thank you.
Hello, my name is Rauhia Kombo. I live at Hawaii. My school name is Smart Shine English Medium Nursery and Primary School. I am a doctor helping the patient. He ailing chronic disease by Allah will. I'm harmful, but God is the one who helps us. I'm the great help in the world. Thank you.
Actually, our school journey today based on three things, which are leisure, pleasure, and studying. We were starting our school journey at our school, Mwera Hawaii, Zanzibar, until to Masingini Forest for learning something there. Then afterward there, we go to Kidichi Museum for more knowledge. Then after there, we're traveling direct until to the prepared place at Kendwa Rocks, Nungwi. And here we are performing our program and other activities like going there to swimming in the ocean. Okay, after all activity done at here Kendwa Rocks, Nungwi, we decide to get back to our tuition school at Mwera Hawaii, Zanzibar, and that is all about short story concerning our school journey.
We are here in front of you to talk about our school. Our school is known as the Smart Shine English Medium Nursery Primary School. It was established in 2018. Our school started with the head teacher and other two teachers. The number of pupils was 20. It also has two classrooms and head teacher's office. Now our school has 12 teachers and 125 pupils with 80 classrooms. The Smart Shine School is well developed school. The school development efforts were done by the government, parents, pupils and teachers. Thank you. Our school has many development goals. It is expecting to increase Standard 1 and KG1 enrollment on next year. The school has also a plan to start providing lunch to all pupils and teachers. Our school mission is to maintain partnership to provide excellence in school education.
Our school vision is primary improve quality and qualified education for students to develop with potential to the challenge in life at all.
Mtazamaji wa Asam Online TV, kama ulivyoshuhudia ziara hii pamoja na mahafali haya ambayo ni ya kipekee.
Kabisa wametoka mjini moja kwa moja hadi kuja kufanyia katika shamba ya Kendwa. Na leo hapa pia tutaongea na mwalimu mkuu kuhusiana na surprise ambayo aliweza kuwafanyia wazazi kuhusiana na mahafali haya ya siku hii ya leo, na lengo la kufanya huku shamba ni lipi hasa. Na habari yako mwalimu?
Habari yangu mzuri sana, nashukuru Mungu, mambo mazuri. Asante sana. Kilichopo shamba leo ni kuhusiana na utaratibu wa kuweza kuichangamsha shamba na kuweza kuionyesha kwamba kuna vitu ambavyo kwa vinatakiwa kufanyikana mjini, lakini pia vile vile shamba pia na vinatakiwa uweze kufanyikana, kwa sababu shamba nako ni miongoni mwa sehemu ambazo zinahitaji kuweza kupata zile huduma sahihi na stahiki kama zinazokuwa zinapatikana, huduma hizo zinapatikana mjini kama hivyo.
Hivi ni mara ya kwanza kufanyia mahafali yako shamba au ni mara pili au na kuendelea?
Kwa kawaida hii ni mara ya tatu kufanya mahafali yetu katika upande wa shamba. Mara ya kwanza tulifanya upande wa wapi huku mjini ambako tulienda Fumba Town. Mara ya pili tulitoka tukaenda kusini ambako tulienda Jambiani. Sasa na mwaka huu tumeona tubadilishe upande mwingine kuja katika upande wa kaskazini ambako ni Kendwa Rocks. Lengo na madhumuni kuweza kuitangaza skuli yetu, kuweza kupata wigo mkubwa na mpana zaidi kuhusiana na kupata wanafunzi ambao wanaweza kutoka hata nje ya mji ambao wa Zanzibar, ambao kutoka na nje pengine kwa mfano kusini, kaskazini, wanaweza kaja hapa kwa ajili ya kuweza kupata huduma kama kawaida ya kielimu.
Kitu gani ambacho kilikufanya ukasema nataka nifanyie mahafali yangu katika mashamba tofauti?
Asante. Kitu kikubwa ambacho kimeni facilitate ambako kimenihamasisha ya kuweza kufanya mahafali yetu kabisa katika sehemu za shamba ni vitu viwili mpaka vitatu. Kitu cha kwanza ni kuweza kutoa elimu kwa vijana wangu, kwa sababu moja ya safari kwenda shamba ni kupata funzo na kwa elimu kuhusiana na wale vijana wangu ambao kwa tunawapeleka, kwa sababu huwa tu hatutegemei kwenda pale sehemu ya shamba, bali tunakuwa tunapita sehemu mbalimbali kwa ajili ya kujifunza, alafu tukishajifunza tunawapeleka sehemu nyingine kwa ajili ya kuweza kufanya zile program zao. Hilo la kwanza kujifunza. La pili ni kuweza kuenjoy, sawa, kuweza kufurahi nafsi zao wanafunzi wangu, kwa sababu miongoni mwa njia mzuri ambako unatakiwa mwanafunzi aweze kuipata ni kuweza kumtoa nje ya mazingira ambako kayazoea. Kwa hiyo unapomtoa nje ya mazingira ambako kazoea, anaweza kupata kujifunza vitu vingi ambako ni mambo mazuri, na mwisho wa siku anakuwa na hamasa ya kuendelea na kusoma katika skuli ambako yupo nayo kwa sasa ile. Na swala la tatu ni kuweza kuhamasisha wazazi ambao wanakaa ng'ambo ya mji ili waweze kujua kwamba okay, kumbe mjini kuna skuli ambayo inaitwa Smart Shine, inatoa taaluma na vipaji ambako mbalimbali vizuri kama tunavyokuwa tumeviona katika jamii yetu ambako imekuja kufanya hapa. Iko hivyo kabisa yani.
Juzi yalitoka matokeo ya darasa la 7.
Ndio.
Katika skuli yako umepokeaje matokeo ya darasa la 7?
Kifupi, katika matokeo ya darasa la saba nimepokea vizuri sana, kwa sababu alhamdulillah tulikuwa na vijana wanne katika skuli yangu na nimepata vijana watatu ambao wamepata wastani wa B na kijana mmoja amepata wastani wa C. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba matokeo yamekuwa ni mazuri, ambako kidogo yamenipa moyo na faraja, na hata kwa wazazi ndio maana umeona wamekuja wengi wa kuweza kutusupport kutokana na matokeo jinsi ambako wameyaona.
Kwa majina anaitwa Manedi Maneno Abrahmani, mimi ni mzazi na pia ni mlezi. Kwanza leo nimefurahi sana kuja katika tafrija yetu hii ya kusherehekea kwa pamoja watoto wetu pamoja na walimu, kwa sababu walimu ndo wazazi wa pili tukitoka wazazi kamili, kwa sababu sisi tunatoka tunakwenda kwenye harakati zetu, watoto wetu tunahakikisha tunawaacha katika sehemu salama, wanapata elimu na mazingira mazuri ya kujisomea kwa ajili ya maisha yao ya baadaye. Nimefurahi sana leo katika tafrija hii ya kusherehekea kumaliza watoto wetu mwaka mzima na kuingia darasa la kwanza. Kwanza niwapongeze walimu kwa kazi yao nzuri wanayoifanya na pia kwa jitihada zao kubwa kuhakikisha wanafunzi wanakuwa wapo katika mstari ulionyooka.
Na hapa nipo na rafiki yangu kipenzi wa skuli ya Smart Shine. Rafiki yangu, upo darasa la ngapi kwanza?
Niko darasa la 5.
Una miaka mingapi?
Na miaka 11.
Haya, sasa rafiki yangu, mimi nina swali la uzushi tu, nataka kwanza nikuulize. Hivi dog lina silabi ngapi?
Dog lina silabi 3.
Unaweza Yeah.
D, O and G.
Sasa siku hii ya leo wewe kwako umeipokea?
Nimepokea ni vizuri sana kama siku yangu ya kufurahia, siku ya sherehe yetu. Nimepokea ni vizuri sana.
Leo katika kurepresent pale mbele, wewe ulirepresent nini?
Nimepresenti kama nikiwa dokta, nimepresenti kama kwenye ngonjera.
Katika maisha yako hasa unataka kuwa nani?
Katika maisha yangu nataka kuwa dokta.
Swadakta. Ukiwa dokta unahitaji kufanya nini?
Oe, nyamazeni basi, nyamazeni.
Nahitaji niwasaidie wagonjwa ili wapate wapoe haraka.
Listen to me very carefully. Hello, tunaelewana wote?
Rafiki yangu mambo vipi?
Poa.
Naona leo una enjoy tu.
Ehe.
Unaitwa nani?
Mohamed Hatibu.
Una miaka mingapi?
10.
Unasoma skuli gani?
Smart Shine.
Uko darasa la ngapi?
Na 5.
Haya, sasa mimi swali langu moja tu. Nataka unitajie, unitungie sentensi ambayo ina neno rafiki ndani yake.
Mie nakula na rafiki yangu.
Safi sana. Una neno gani la kuambia wanafunzi wenzako?
Jitahidi kusoma na ufanikishe masomo yao, na alafu waendelee kusoma kwa bidii.
Sasa pale mbele kama nilikuona una represent au sio wewe yule?
Mie
Ulirepresent nini?
Ngonjera.
Ngonjera ile ilikuwa inahusiana na nini?
HIV.
HIV. Haya, unatupa hamasa gani kuhusiana na ugonjwa huo wa HIV?
Wasiokote viwembe jaani, wasiokote uchafu jaani na kadhalika.
Tukupe nafasi ya kuweza.
Kujionea mahafali haya pamoja na ziara hii ambayo wamefanya wanafunzi wa skuli ya Smart Shine Nursery and Primary School, ambapo wamefurahishwa na kitendo hichi cha mahafali kuja kufanywa katika shamba ya Kendwa. Pia umejionea mambo mbalimbali ambao wanafunzi wamerepresent pale mbele katika mahafali haya ya siku hii ya leo. Jina langu ni Marina Omar, lakini unaweza kuniita Auntie Gina. Bila kusahau wadhamini wa kipindi hichi ni Asam Electrical.